Wale wewe waache wacheze na manyanga. Kuna level. Kuna level zimetofautiana. Wale waache wacheze na manyanga. Na kuvaa chilimeli vitambaa vile vya shilingi 250. Waache wacheze na manyanga na vitambaa vya kuna level ukimleta huku mtukufu atazimia. Mimi nakwambia nikiko bahati nzuri I'm very professional. Akiona mkataba nilio sign atazimia yule. Sasa kwa nini umumuue kijana wa watu anategemewa na familia? Mnamwacha kule kwenye bei za 200 250, arukeruke huko huko. Huku tuacheni sisi ambao tuko very professional.
Huku aje kuprint
Huku mtukufu na wenzio tunakukaribisha, njoo uprinti huku. Huku aje kuprinti.
shati
Shati nini? Hata ndugu yenu mnatumbaku tunamkaribisha.
mabango yake.
Mabango yake. Alibandika mabango yale ya Kajala, Kajala, Kajala wani yale. Tunamkaribisha. JC Printing Tanzania tunafanya hiyo huduma.
Pengine zile milioni ambazo amezitumia Rayvanny kwenye video, inawezekana kwenye branding wakatumika hapa kutengenezea mabango kwenye masuala.
Kwenye nini?
Rayvanny sikatumia milioni kila location mamilioni mamilioni
Milioni 70. Kila location ametumia milioni 10.
Kwa hiyo
Achana naye baba. Wewe mwenyewe umesema hapo milioni 70 kila location anatumia milioni 10.
na kwenye
Achana. Na uzuri ni kwamba mimi nimeongea na Rayvanny vizuri tu. Nimeongea naye, nimemwambia bana tayari kijana wako nimekuwa ambassador na ameona na mkataba nilimpelekea, akanambia Mr. Pimbi huu mkataba ni mzuri na hauna shida kwa sababu mimi sina uzoefu. Yeye mwenzangu anasaini mkataba kila siku. Kwa hiyo lazima umpelekee bosi wako umuonyeshe. Kwa hiyo nilimpelekea bosi wangu naye akapitia pitia akasema Mr. Pimbi safi. Akaniambia na mimi ni mteja wako namba 1. Wewe kuwa brand ambassador, mimi ni mteja wako namba 1. Kwa mteja wetu wa JC Printing Tanzania wa kwanza ni Vanny Boy.
Manchui.
Nimemwambia ile kolabo yako ile na Justin Bieber. Tunataka sisi JC Printing Tanzania tukudesignie bango kubwa, yale mabango ya barabarani. Justin Bieber anapokuja barabara ichafuke. Ameipitisha, imepita hiyo.
Kwa hiyo baada ya Harmonize kuona katika profile picture ya Chris Brown, watu wakasema kwamba anafanya naye collab, Rayvanny kaamua kuhamia.
Harmonize nani kwanza nani Chris Brown hajui duniani kama kuna mtu anaitwa Harmonize. Chris Brown hajui kama duniani kuna mtu anaitwa Harmonize. Na Chris Brown mpaka anakufa hatojua duniani kama kuna mtu anaitwa Chris Brown. Nakwambia niko hapa.
Simeoni
Hatojua kama kuna mtu anaitwa Harmonize. Ulimi ni mfupa na mfupa ni ulimi.
Simu ya kwanza kutoka Konde Gang ilikuwa ni ya manager wa Harmonize.
Mtu wa kwanza
Simu ya kwanza kutoka Konde Gang kupitia video ya Single Again ilikuwa ni kwa meneja wake au kwa yeye mwenyewe?
wamenicheki wengi ni general wote wote huyu. Pimbi pimbi pimbi, mimi nimesumbuliwa na wote tu. Pimbi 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 video video. No, I'm not ready for that. Kwa hiyo ndugu yenu mpaka anakufa hata umeona Chris Brown hataishia kumweka kwenye dope ya Instagram. Lakini hawezi kumuona Chris Brown. Kwanza Chris Brown hamjui na hajui kama duniani kuna mtu anaitwa Harmonize. Hajui Chris Brown. Wewe mtu aacha kumjua mtu mwenye tuzo ya BET Awards.
Kwa hiyo
Alafu aje kumjua mtu asiyekuwa na tuzo. Tangu lini?
Kwa anajipendekeza.
Anajipendekeza ndugu yenu, anatafuta attention.
Ila video umeiona ya Single Again?
Nimeona hamna video mle. Kamera iliyoshutia sijui ni ya harusi ile.
Unahisi Mr. Pimbi pale kwenye ile video wewe ungefiti sehemu gani? Kama unaona kabisa wewe jamaa walikuwa wanashikilia manyanga.
Kwanza mimi ningeshiriki kwenye video yake, angekuwa pale video ingekuwa na watazamaji wengi. Nakwambia video ingevunja rekodi. Kama mimi Mr. Pimbi ningekuwepo kwenye video yake, ingevunja rekodi.
Kama ni kweli walikutafuta, unahisi walitaka kutembea na upepo wako kama walivyofanya?
Walitaka kutembea na upepo wa Mr. Pimbi. Na mimi nikashtuka, hawa wanataka kutembea na upepo wa Pimbi. Ah, nendeni. Kwanza hela mnazotoa ndogo, nendeni.
Na ulipopigiwa simu uliambiwa kabisa utafiti kwenye kushika manyanga au uliambiwa utafiti sehemu fulani?
Mimi manyanga siwezi. Kwanza nilikataa, nikasema hayo manyanga yenu pelekeni huko kwa kina mtukufu. Sio mimi, manyanga siwezi kushika. Mimi Mr. Pimbi na wazifa wangu nikae natikisa manyanga hivi. Alafu nimevaa chilimen. Vitambaa vile vya chilimen. Tulikuwa tunatembelea sisi sikukuu zamani. Wanavaa dada zetu vile vitambaa vya chilimen hivi.
Labda alikupa ofa kiasi gani na wewe ulitaka ofa kiasi gani?
Hayo ndio mambo unakuja ya siri sasa. Ni mambo ya kimkataba.
Tuambie.
Ni hela ndogo, wewe jua tu ni hela ndogo.
Sawa, tumalize Mr. Pimbi.
Naam.
Katika zile sifuri sifuri ambazo Watanzania tunazipenda kwenye mishahara yetu, pengine JC Printing Tanzania wao wameingiza sifuri ngapi? Zinaanza mbili zinakuwa ni mamia, mbili mamia, tatu zinakuwa maelfu, nne zinakuwa sijui malaki, sijui milioni. Kuanzia sifuri ngapi zimetumika?
Yaani wewe unajiona smart kuliko mimi, kwamba unaweza ukanitega kirahisi rahisi ukaniwekea mtego wa panya, mimi nikanasa sinasi. Mkataba ni siri.
Asante.
Asante. Endelea kuonyesha mikataba yao. Mwijaku, Baba Levo hadi Diamond ni washamba. Huwezi kusema mimi nalipwa kiasi hiki kwa sekunde nalipwa. Umemwona Messi anasimama anaongea hivyo? Ronaldo umemwona anakaa anasimama anaongea timu nalipwa kiasi fulani kwa sekunde? Ni ushamba. Diamond, Mwijaku, Baba Levo, nani wote washamba. Mimi nakwambia ni washamba, believe or not. Ni washamba, mjanja hawezi ku. Ushamwona Davido anakuja anatangaza mkataba wake? Wizkid, wale sasa ndo professional. Ndo muone mtoto wenu wa Tandale ni mshamba. Umeshawahi kumuona Davido, Wizkid, Burna Boy wanakuja wanaanika mikataba yao? Wewe ushawahi kuona hivyo? Washamba wale. Achana nao wasikuguze umma. Sisi ni very professional. JC Printing Tanzania wanajielewa, ni kampuni kubwa, ni kampuni mama, iko miaka mingi na wana mtaji wa kutosha. Ofisi zao ziko very clean, safi. Umeelewa? Tunakaribisha wateja wote. Siwezi kuanika mikataba yangu, mimi ni siri. Mimi sio chizi kama hao machizi wengine. Hapana. Mtu anakula mkataba anaanika bilioni 20, kumbe hana chochote alichokipata zaidi ya sifa aonekane naye ni ambassador. Ndio maana mmeniona nimekaa miaka mingi Mr. Pimbi. Ni muda gani Mr. Pimbi sijawahi kutangaza ama brand ambassador wa kampuni? Do you think hakuna kampuni zinazo ni approach Mr. Pimbi? Zipo. Hawajakidhi mahitaji. Mbali na kukidhi mahitaji, mimi sipo kwa ajili ya show off. Nije nionyeshe milioni 20 alafu ndani kuna milioni. I'm not stupid. Ewa. Nyinyi nawauliza, mnajua kwa nini video yake imechelewa? Ni kawaida yake mnatumbaku video kuchelewa? Mimi ndo nauliza nyie, ni kawaida yake video yake kuchelewa? Kwa nini imechelewa? Okay, ni kiulizo na wapeni majibu sasa. Alikuwa anahangaika namna gani ya kumpata Mr. Pimbi kwenye video yake, kahangaika katapatapa. Meneja huyu hapo, mwili mdogo lakini akili nyingi, akaniambia Mr. Pimbi, hapana, huyu kwanza atashusha reputation yako, atashusha brand yako, uwezo wa kukulipa hana.